Viongozi wa dini nchini wametakiwa kuwa sauti ya kuwajenga vijana misingi imara ya uzalendo katika kulinda amani ya nchi kwa maendeleo ya vizazi vya sasa pamoja na vizazi vijavyo. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Mifugo Abdallah Ulega wakati wa kongamano la amani lililoandaliwa na Kituo cha Kiislamu cha Kimisri kwa kushirikiana na Baraza la Kiislamu Tanzania BAKWATA mkoani Dar es Salaam.
Sisi tunawategemeeni sana vijana wakae sawa sawa kwenye kumjua Mwenyezi Mungu na kwenda kuyasimamia mambo ya kimaadili katika jamii yetu. Vijana waweze kujua nini wanatakiwa kufanya. Walioko shuleni wasome kwa bidii, walioko madrasani wasome kwa bidii, na wajue ya kwamba nchi inawategemea na inawatarajia.
Kwa upande wake, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amesema kongamano hilo ni muhimu katika kujenga nchi yenye amani na mshikamano, kauli iliyoungwa mkono na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum.
Sikwambii sisi Waislamu ambao tuko hapa leo tunatakiwa tuwe wadau wakubwa wa kuhakikisha kwamba amani tunaisimamia, amani tunailinda, amani tunaichunga.
Tumefaulu kwa kiasi kikubwa. Viongozi wa dini zote wamezoeana, viongozi wa dini zote wamekuwa ni marafiki. Hakuna jambo ambalo linaweza kuleta tofauti kati ya Wakristo na Waislamu, kwa sababu tumepiga hatua katika mahusiano na tumepiga hatua katika kufahamiana.
Kongamano hilo lililofanyika katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam limehudhuriwa na masheikh mbalimbali wa wilaya na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu kutoka maeneo mbalimbali.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.